Okay, kama unavyojua bado tunaendelea na swala zima ni kuhusiana na corona. Leo tuko na Kalala Junior, naye anazungumziaje kuhusiana na jambo hili? Kalala, mambo vipi?
Poa poa, niambie baba.
Safi, kwema.
Mungu anasaidia.
Naona mashallah.
Stay home wewe bwana, stay safe kabisa.
Okay, sawa, stay home yako itakuwa nzuri zaidi.
So unajua lazima ujilinde.
Okay. Wewe unatuambia nini kuhusiana na janga hili? Limeshakuwa tatizo sasa hivi. Mpaka leo tunaona tayari kuna kifo kimetokea kuhusiana na corona.
Ya, unajua Watanzania sisi tuna kitu cha kuchukulia poa ishi kama hiyo. Mfano mimi kama sisi nashukuru wenzangu wa muziki wa dance tulitii amri, nadhani sasa hivi naenda wiki ya tatu sasa hivi. Maana mpaka sasa hivi sisi hatupigi concert kwa sababu tunaangalia janga jinsi inavyoenda, kwa sababu kila siku wagonjwa wanazidi. Ilikuwa mmoja, sasa hivi 19, leo alfajiri kafa mmoja. Sasa hili janga sio la kulichukulia masiala. Kwa hiyo sisi kama mabalozi ambao tunashukuru leo Mheshimiwa Meya ameweza kutuita na kutuamini sisi kuwa ni kioo cha jamii, na sisi tuna uwezo wa kufikisha ujumbe. Sisi tunasubiri tu kazi yetu tukipewa ni kufikisha ujumbe, lakini kiukweli ili gonjwa usiuchukulie poa. Corona inaua kweli, sio masiala.
Kuna namna yote sasa ambavyo sasa hivi imeathiri kazi yako kutokana na tatizo hili?
Ya, kwa sababu hii kitu imekuja ni ghafla. Na unajua tena sisi ni wanamuziki ambao tunapiga live, na sisi kila wiki huwa tunatoa live, na maisha ya wanamuziki wengi wanategemea kazi ya muziki pengine. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ndio maana imewaathiri wengi sana kwenye muziki wa dansi. Alafu ukizingatia kuna gonjwa, kuna Ramadhani inakuja tena hiyo inakuja. Kwa hiyo ndio maana mwezi mzima mnakuja kuambiwa hamna kupiga mwezi mzima. Unajua lazima kuna watu wengine kwa hawajajiandaa. Na mtu shughuli imeanza, watu wengine wakopo wameshazoea kila mtu, unajua muziki ni ajira. Kuna bendi nyingine labda mtu akipiga ndo anapata hela wanaye kale, lakini ngoma imepiga ghafla hamna kupiga. Kwa sisi hivi tuna wiki ya tatu hatupige. Tuko nyumbani, lakini sio tu, yani hatupigi kwa sababu tu hatupigi kwa sababu ni kweli ugonjwa ni hatari. Kwa sababu sisi pia tunapiga kweli, watu wanakuja, ila muhimu ni sisi kupata, yani kwa sababu serikali ilisema inazuia sehemu ya mikusanyiko mwezi mmoja. Kwa hiyo sisi ni watu wa kuelimisha. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri pia serikali iweze tunaomba pia, kwa sababu kuna staili ya kuelimisha watu. Tuna uwezo wa kupiga sisi kila baada ya nyimbo mbili au nyimbo tatu, jamani, kwa kuhusu kuelimisha, kuambia watu, kwa sababu sisi ndio tunategemea hii shughuli. Sio siri, imetuasili kiukweli, kiukubwa imetuasili sana, 90%, asikudanganye mtu yote mwana kwenye muziki wa dance, imetuasili kweli kweli.
Kitu gani ambacho unawaambia watu ambao wanachukulia poa kwamba wanaona kama ni kitu cha kawaida tu?
Yaani kweli wachukue tahadhari na wafuate mambo ambayo tunaambiwa kuhusu hii kitu kinachoitwa corona. Angalia nchi zetu Italia, hii kitu ije kutokea kwa masaa 24 watu wanakufa 700 na ngapi? Lazima ni kuogopa iko kitu. Tulikuwa tunachukulia poa, tunasema Tanzania haiwezi kufika, haya mtu kafa leo alfajiri. Kwa hiyo lazima watu wafunguke, wajue kitu sio kuchukulia poa. Wanawe mikono kama hivyo, kuna mafuta wanaambiwa wapake. Kwa hiyo tusichukulie poa, kuwa karibu pia hii inatakiwa uwe ujiamini, yani lazima ujilinde. Hakuna mtu asiogopa kifo. Corona inaua jamani, serious naambia. Mimi mwenyewe muoga.
Bwana, nashukuru sana.
Haina noma.